Want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone.
Okay, welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. If it is your first time to view this face, please remember to subscribe on this channel. Please subscribe, subscribe, subscribe. That is my humble request I'm requesting. For my returning viewers, I want to tell you may God bless you so much. Continue supporting me each and every time. Well, today's news is that viongozi wa kanisa wajipata pabaya. Hawa ni viongozi wawili. Kiongozi wa kwanza ni Ezekiel na kiongozi wa pili ni Prophet OWORI. So tazama jinsi mambo yanawaendea segemnege, kisha nitarudi kwa uchambuzi rasmi.
Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama siwezi.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
Hii video ilifanywa mwezi wa pili, lakini kwa sababu sasa tupo February, watu wameshaanza upotoshaji. Sasa nataka uanze usikize, alafu narejea kwa ufafanuzi. Sikiza alafu narejea kuwafafanulia watu waache kudanganywa, waache kupotoshwa. Twende nalo mtu wa Mungu.
Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama siwezi.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili.
That's okay, that's fine. That's fine. So this prophecy was done in February 2024. Kwa hivyo ukiangalia from 2020.
Okay, shukran kwa kunitazama. Hope umetazama video hadi tamati na umepata ni nini hasa ninazungumzia. Hivi majuzi Ezekiel katoa unabii ya kwamba ataweza kuaga dunia huu mwezi. Wakawa wamemuuliza akasema ya kwamba hakutaja ni mwaka upi, lakini ni mwezi wa pili. Sijui kama umenipata. Hakutaja ni mwaka upi na ni siku ipi, lakini ni mwezi wa pili, of which inaweza kuwa mwezi wa pili mwaka ujao, mwezi wa pili mwaka wa mwaka ujao, mwezi wa pili wa mwaka, umeona? And akawa anasema ya kwamba yeye ni mtu ambaye kwa hakika ni mtu anafanya kazi kwa ukaribu sana na Mungu, na akawa anaweza kusema ya kwamba Kifo chake kitakuwa kifo sawia na kile kifo cha Mungu ambaye Yesu Kristo, ambaye atakufa kwa kudhulumiwa, atakufa kwa kuteswa, atakufa kwa kukataliwa, atahangaika ndiposa aweze kuaga dunia. Na huyo ni Pastor Ezekiel. Tunaona ya kwamba anapanga kuandaa mkutano mkubwa sana na watu wakawa wanajiuliza maswali ya kwamba mbona aandae mkutano na kifo chake kimewadia. Huyo ni Pastor Ezekiel. Twende moja kwa moja kwa pastor ambaye amekuwa nabii wa kutoa siku za mwisho ama kutabiria siku za mwisho ambazo hazijawahi kutendeka ama hazijawahi fika hadi wa sasa. Sio mwingine bali ni Prophet OWORI. Watazamaji wapendwa, Prophet OWORI kajipata kwa shida zaidi hadi chama cha makanisa LSK kuingilia kati na kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kinatendeka kwa sababu mambo ambayo yanatendeka si mambo mazuri. Kuna miujiza ambayo Pastor Ezekiel alifanya ambayo imemletea shida sana sana sana. Pastor Ezekiel kaponya mtu ambaye alikuwa na janga la ukimwi, na cha kushangaza ni kwamba huyo mtu aliyeponywa gonjwa la ukimwi ametoa ama akapasua mbarika kwa kusema ya kwamba hakukuwa na gonjwa lolote la ukimwi, na hata hospitali iliyompima haijaweza kunakiliwa ama haikusemwa. So vyombo vya habari vikaingilia kati, vikaanza kufanya uchunguzi, ikasemekana ya kwamba huyo mdada aliweza kuahidiwa pesa ambazo ataweza kulipwa ili awe amedanganya na kutoa cheti ambacho ni cheti ambacho si cheti kamili, na pesa alizoahidiwa kwa hakika hazikuweza kutimizwa ama matendo yake, matakwa yake hayakuweza kutimizwa, na ndiposa akawa amepasua mbarika ama amemwaga mtama kwenye kuku wengi. Na si huyo tu peke yake, tena tunakutana na mdada mmoja ambaye aliweza kusimulia kisa kinachoendelea kwa Pastor Prophet OWORI, akisema ya kwamba wao walichukuliwa wakiwa mabinti watatu na wakawa wanatrainiwa kuiga kwamba wamekuwa viwete ama ni viwete ili waweze kuweza kuombewa na kupata uponyaji. So ni nini hasa kinaendelea? Mbona hatuna imani na watendakazi? Maandiko yasema kwamba usiwanyoshee kidole watumishi wa Mungu wala usihukumu usije ukahukumiwa. Mimi sijahukumu mtu yoyote yule na sijamnyoshea mkono kidole cha lawama kwa mtu yoyote yule. Kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba kabla hujajua maana basi chunguza maana ili uje ukajue maana, na asiyejua maana haambiwi maana, kwa sababu hata akijua maana hata tendea hayo maana jambo la haki. Na ndiposa unaona ya kwamba maandiko yenyewe hiyo yasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa yapi ambayo tumekosa? Ni kwa sababu tunafata sana miujiza kuliko kufata Masihi. Wengi watatenda mengi yatasemwa, wengi watakuja kwa njia tofauti, as OWORI anavyojiita kwamba yeye ndio Masihi na anasema kwamba is the last prophet and yeye alikuwepo wakati Mungu kaumba dunia, yeye alikuwa anashika those planets akizipanga. So unaona vitu kama hivyo kwa hakika, na sisi wengine ni watu ambao wamesoma neno ama wamekuzwa kwa neno, unapata kwamba huo kwa hakika ni uongo ambao umefuzu ama ni uongo ambao umekita mizizi. So mtazamaji mpendwa, ikiwa unatazama hii video, chunguza kabla hujafanya uamuzi wako. Shukrani kwa kunitazama, shukrani kwa kusimama nami, na kuna viongozi wengine tu wengi ambao tujawataja kwa leo, lakini pia tutawataja ili tuweze kujua kilichofichika chini ya jua. Shukrani kwa kunitazama. Wako Mike Ans K254. Simama nami kwa kusubscribe kwa hii channel ili iweze kwenda viral. Shukrani, hadi wakati mwingine tutakapokutana.
Tunatoa order. Ati tunatoa nini?
Order. Order.
Kutoka bunge la wananchi Githurai.
Ashikwe.
OWORI anafaa kuwa mahakamani. Yes, I think kuna siku nilikuja hapa na nikasema hawa prophets wa Kasia ni upuzi. One time. Tumeona huyu Anol. Anol sasa amekuwa yeye ni mwizi.
Anaponya ukimwi, watu hawana ukimwi. Anaponya malaria, watu hawana malaria. Na wenye wako na malaria hawaponi. One time. Ati tunaona yeye anakuja pale ana perform miracle zake, anakuja na wagonjwa wake, anawatibu na anawapima na mashine zake. One time. Hebu niwaelezee wewe prophet wa Kasia, wewe unaitwa OWORI. Sisi hatutakubembeleza, na sisi kama bunge la wananchi Githurai tunakemea Saitan na pia tunakemea wafuasi wake.
Takanyanga. Shindwe.
One time. Tunakemea prophet na pia tunakemea wale maprofet wa Kasia takataka wakuja kutudanganya. Sisi tunajua hakuna mtu anaweza tupeleka mbinguni. Mbinguni kama tutaenda, Mungu ndiye anajua. One time. Na hata unaweza mwambia unataka kwenda, akwambie wewe hapana, wewe ni saitani, kaa huko duniani. One time. So wewe ni nani unatuambia ati utatufungia gate? Kwani wewe ni deputy Jesus ama wewe ni deputy God? One time. So OWORI, hebu nikuelezee kitu moja. Ile maneno TV47 walifanya, hiyo ni shadow. Sisi tutakuexpose to the core. One time. Hakuna kitu tutaficha. Tunajua maploti zako hata Githurai haziishi watu, mtu anaishi hapo anasota, sababu kuna saitana anamwendea hapo asubuhi na jioni na hadi saa 7. One time. Akigeuka saitani, akilala saitani, ndoto ni nyoka. Wewe unaweza ishi kwa hiyo plot?
Hapana.
One time. So hebu nikuelezee OWORI, wewe huwezi tuuzia uoga. Na ule Mungu tunaombanga Githurai, wacha ile kaugonjwa kidogo ilikupeleka India, tutakuombea cancer stage 4 ujiponye. One time. Hauwezi kuwa wewe unadanganya watu wamepona, wanaacha ARV, wengine wanaacha hata wheelchair, wanasahau ati hawawezi tembea, wakienda kutembea wanaanguka, wanakufa juu ya depression. One time. Hebu tuongee ukweli saa hii. Hawa mapasta wa Kasia wako hapo juu serikali inawatolerate. Serikali inafaa kuwa very keen, sababu these are the saboteurs who are failing our health system. Sisi tunapea watu ARV, then yeye anaenda anamwambia ARV sio zako, ARV ni za saitani, weka pale, weka bila ARV. Akienda pale anapata ugonjwa imekolea hadi hawezi pona. One time. So you are killing people more than cancer. Nyinyi mnaua watu kuliko ukimwi, mnaua watu hata kuliko malaria. By the way, the first person anafaa kuwa jela kesho. One time.
A wall.
Na tunatoa order. Ati tunatoa nini?
Order.
Order. Kutoka bunge la wananchi Githurai.
Ashikwe.
OWORI anafaa kuwa mahakamani kesho.
Kesho.
DCI hata hakuna kitu ya kuinvestigate. Investigation imefanywa na TV47. Wamesema huu ni mkora, mlaghai, atakuja na ukimwi yake na anaenda na. Sasa hiyo ni gani? One time. Mtu ana stage manage ukimwi, huyo ni mtu anaweza kuua. One time. Tofauti ya OWORI na Mackenzie hakuna.
Hakuna.
Tofauti ya OWORI na Ezekiel mwenye alisema anakufa hii mwezi. Wewe usipokufa tunakunyonga. One time. Hakuna vile utatutishia ati ndio tukuletee sadaka. Usipokufa tunakunyonga. Unajua vitu zingine we should not be tolerating such nonsense. Then unasema Bwana asifiwe. Bwana ya nani? Bwana ya nani? Ni Bwana ya nani anataka kusifiwa?
Bwana ya Ruto.
Sisi tunaabudu Mungu moja. One time. Na huyu Mungu hapendi broker, alipata broker kwa kanisa akafukuza wote. One time. Yeye alituambia tuongeange na yeye direct. Juu yeye ni daddy. Unaweza enda kuambia anko yako akuombee anti yako asikizwe na babako ndio uletewe mkate. Unaenda direct.
Hapana. Eh.
One time. So nyinyi makasia mapasta wa upuzi wenye hawapendi kuambiwa ukweli, wenye wanalaghai watu wanaweza ponya ukimwi. Ingia Kenyatta. One time. Enda uponye watu huko. Na wakipona, my friend, sisi tunakupea SHA.
One by one.
Unajua hakuna haja tulipe SHA na tuko na Prophet OWORI.
Ikuwe yako.
Atawaponya wote.
One time. Sisi tunaweza amua na tutoe oda kutoka Githurai. Watu wote walipe Prophet OWORI pesa ya SHA. Mtu atakuwa tajiri. William Ruto atabujoka. Anaona anapunguza level. Analeta competition. So mi nasema hivi, OWORI, kama unaweza ponya ukimwi, kesho nakuletea watu wa ukimwi 56.
56.
One time.
One time.
Tukianza na ule wa chai.
Chai.
One time. Tukuletee wote wakuje pale uwaponye. Wasipopona tuna hatumunyongi, unalala na wao hadi tupime tuone uko na ukimwi.
One.
One time. Then sasa wewe ujiponye.
Hey!
One time.
One time.
Tutakupea mpaka bulldozer. Hiyo ni solution. Kwanza bulldozer ako nayo. What up? Sisi hatuwezi kuja kudanganya. Kwani sisi ni watoto? Wewe unakuja na ukimwi yako, malaria yako, wheelchair yako, wagonjwa wako, then unaleta miracle zako na daktari wako. One time.
One time.
Sio ni upuzi?
Upuzi. Upuzi.
This man of God started assuming titles like mightiest. I'm like, when you say big, bigger, biggest, it's comparative. So mightiest compared to who? Most powerful.
So he says that.
Yes. And we are asked to address him that way.
You call him what?
Mightiest.
So for example, if your name is, let me use Let me use Edwin.
Pastor Lynn.
So Mightiest Pastor Edwin.
Yes. Pastor
Okay.
You know?
Most powerful.
Most powerful.
Pastor Edwin.
Most exalted.
See, I thought that's God.
One day a preacher was challenged in that church that God is the only mightiest. And he said, no, you people don't know English. God is almighty.
Wow.
God is almighty.
Yes.
But we are talking about mightiest.
Yeah.
So he is compared to others. Ushaika mahali, something is wrong. You know it's wrong, but somehow, for lack of a better word, let me say you make excuses for someone that no. And my colleagues at work, at this time I'm working, and they were like, Josephine, huyu nani wenyu huyu? Kwani nini? Nikamwambia, wewe usikize tu message. He's telling people to repent. You just make excuses for someone. And I would just say, you people, anybody, if you have a man of God, you don't need to defend your man of God. Just let God defend his servants. I hear people, if your man of God is criticized, it's not in your position to defend him. Let God defend his work. For us, we used to defend this man of God even more than God himself. He is right even when he is wrong. Not knowing all men of God are human beings. These people are men. They literally can make mistakes. But we esteemed the man of God so high that he cannot make any mistakes. And we were subconsciously coerced to do that. So we could do it without knowing. Remember, I'm devoted, I'm a Christian, but my man of God, my church. And we were trained to dress in a certain way so that we just stand out. Mtu akituona tu ule msichana wa, even at my workplace, I used to have very, very good work relations, and some clients would come and say, nataka ule msichana wa aniserve. But that brand, you see me and you're like, msichana wa. And imagine we could be proud of it. We were just happy being called that way. Another thing I noticed was wrong is a man of God assuming biblical names. Like now I come out and I start saying, me, I'm Abraham. Because I'm doing this, I am Abraham. And I want you to believe I am Abraham. The biblical Abraham is me. The biblical Elisha is me. I am now Paul the apostle, you know. So I was like, he can't be, you cannot come and start saying you are now
Abraham.
Abraham, you are Elijah. You want us to call you Elijah. Elijah, the dreadful prophet.
Come on, girl.
Moses.
Yeah.
We are aware of the things the likes of Akina Moses did.
But you Yes.
But Moses is dead. We use his story to build our faith in God. Elijah is gone. The Bible says he was taken by chariots. Elijah is not here with us. But we use his stories to encourage our biblical faith. Paul is dead. Peter is dead. We cannot be Peter and Paul. We use their stories to help us. Their spirits are at work, of course, in the Word of God, because the Bible is inspired by the Holy Spirit.
Yeah.
So if I am a servant of God, let me just come as me. This is me, God is using me, and this is my capacity.
At the same time, miracles cannot be used to measure if you're godly. Let me give you an example, then I'll say what I want to say. For instance, during the days of Moses, when Moses was sent to Egypt to turn the fimbo he was having to a snake, Moses threw it down, and indeed it became a snake. That was a sign from God to Pharaoh. Imagine the Egyptian sorcerers did the same. They also threw their sticks down and they became snakes. So even the sorcerers can do miracles. So miracles are not a measure of a godly setting. Anybody can do, even waganga, they do it every day. We see on news, sijui nani amebebwa na nyuki because he stole this. But here we were being told because of miracles that are happening, the man of God is always right. And we were even taught a song that we were right. For us, we are right. And
there's even a song.
Yes, that I will not sing, but
I won't make you do it, but yeah.
Yes.
So just a bit of context. The song says what? You can paraphrase it.
We were right. Us in this church, we were right. Our God, the God of this man of God, has done this and this.
Okay.
You know? And one day I remember a pastor friend asked me, who already left, that why can't you also say you are God? Why do you say the God of so and so? Don't you have a God?
Oh, you can say my God, the God of Lynn, the God of Scholar, the God of Josephine, the God of...
Yes,
But I have to say, for example, if this man of God is Edwin, the God of Edwin.
Our God, the God of Edwin, has made this crippled has walked. So these things, I know I might receive backlash, but let me just say.
The sentence is not enough until his name is there.
Yes.
Okay, so we can't just say God has made this cripple walk. We also have to put you in the same sentence. Okay.
And I remember, is it Apostle Peter? Yes, Peter, at the Beautiful Gate, when they raised a crippled and people started worshiping Peter. Do you know Peter tore his clothes? And they were like, hey, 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 you people, we have just made this crippled walk, but by the name of Jesus. So you people should worship him.
Yes.
John the Apostle, the Revelator, was bowing down to an angel. And the angel told John, I'm just a servant like you. Let us worship him. So at that point, we could not see that any man of God should direct you to worship But somehow, subconsciously, when anytime you find you are more loyal to a man of God than God, there's an error.
God.
Anywhere, this one I say for free. Loyalty to a man of God and not God is an error.
Absolutely.
Because men can err. And I will repeat again, and this one I told myself, I'll never defend my man of God. Hata nisikie, even my current, pastor, I hear something about him. It's not in my place to defend him. I will not go ranting on social media, oh, leave our pastor alone. What if he did what people are saying? What if they are right? Even if they are not right, it's not in your place to defend him. So these are the things that, I'm here, I see two mistakes, I don't know how to address them. I don't know how to talk about them. At some point I could leak to a few of my friends, and one day I was branded that me, I'm a blackmailer. Anybody, if you speak against the church, you are becoming a blackmailer. And I was like, come on, no. Something happened, Lynn, that, let me just say, acha tu niseme nitoke.
Sema.
It was my wedding. There was a pastor I was